Hatimaye kampuni ya mawasiliano ya Tigo nchini Tanzania wamejitokeza hadharani na kumjibu Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Je, ni kipi ambacho kampuni hiyo ya Tigo wamekijibu moja kwa moja kwenda kwa Tundu Antipas Lissu? Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili tuende tukapate kuangazia undani wa habari hii na kuona jinsi ambavyo kampuni ya Tigo walivyomjibu Tundu Antipas Lissu. Lakini kabla ya kwenda mbali zaidi, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024, Tundu Antipas Lissu alipoishutumu kampuni ya mawasiliano nchini Tanzania Tigo kwa kutoa ama kuvujisha taarifa zake. Serikali walifanya makubaliano na kampuni ya Tigo ili ifuatilie mawasiliano yangu mahali popote nitakapokuwa ili wapate taarifa ya mienendo yangu. Hiyo kazi kwa mujibu wa taarifa ilianza tarehe 23 Agosti 2017, lakini tarehe 22 Agosti 2017 ni tarehe muhimu sana. Bila shaka mnakumbuka hadithi ya ndege ya Bombardier kukamatwa nchini Canada. Ilikamatwa Canada na kwamba hiyo taarifa niliitoa katika mkutano wangu wa waandishi wa habari nilioufanya tarehe 18 Agosti 2017, lakini siku mbili baadaye nikakamatwa. Bila shaka mnakumbuka habari ya kwenda kupima mkojo, yaani nikakamatwa nikalala ndani, nikalala Central, kituo cha polisi cha kati. Kesho yake tarehe 21 Agosti 2017 wakanipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwenda kupimwa mkojo, nikakataa. Nilipowakatalia nikaachiwa huru. Tukio pekee ambalo sikushtakiwa ni hilo la Bombardier, lakini nilizungumza juu ya kufuatiliwa na watu na niliitaja hiyo gari na namba zake, nikasema Simon Sirro aliyekuwa IGP na mkuu wa usalama DGIS wakati huo alikuwa Modestus Kapilimba. Walipojua nimejua, wakaanza sasa kutumia njia ya kielektronic kutumia Tigo. Kwa nini walianza tarehe 22 Agosti 2017? Ni kwa sababu hizo nilizotaja, kwani ushahidi uliotolewa mahakamani nchini Uingereza unasema kuanzia tarehe 29 Agosti 2017 hiyo hatua ya ufuatiliaji uliongezeka ikawa ni kwa saa 24 kwa kutumia mitandao na kutumia watu, ikawa sio tu kwa location, ikawa wanatumia watu. Kwa nini tarehe 29 Agosti 2017? Bila shaka mnakumbuka tarehe 26 Agosti 2017, siku tatu kabla, ofisi za Ima Advocate zilipigwa mabomu. Ofisi hiyo ndiyo alipokuwa anafanya kazi wakili wangu wakati ule Fatma Karume, na ofisi zilishambuliwa kwa mabomu kwa sababu walishuku kwamba Fatma Karume alikuwa ananipa mimi taarifa za kukamatwa kwa Bombardier. Kwa kifupi, Millicom, kampuni mama ya Tigo, hawajakanusha hiyo taarifa ya kudai kuwa kampuni ya Tigo imetoa taarifa za siri za Tundu Lissu. Kwa hiyo Millicom hawapingi mahakamani kwamba walimsaidia Magufuli, rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kunifanyia upelelezi ili nishambuliwe, ili niuawe. Mawakili wamefuatilia na jana Jumanne Septemba 24 mwaka huu wa 2024 kwa mara ya kwanza The Guardian ya Uingereza imechapisha hii taarifa. Sasa hii habari kubwa sana kwa kuwa tunapata mwanya wa kuwajua waliohusika na waliowawezesha. Kesi bado inaendelea na ndio kwanza imetolewa hadharani. Huyu Clifford ameanza kutoa ushahidi na matumaini yetu ni kwamba ataeleza zaidi, lakini amesema ameandaa ushahidi katika ripoti ya maandishi na amewapa mabosi Tigo. Anayo zao labda wachome moto, na wakichoma moto itabidi wachome mambo mengi sana, na vile vile Tutailazimisha Tigo ituambie ilikuwa inawasiliana na akina nani na nani wa serikali ya Tanzania na nani aliyeomba mawasiliano yangu yafuatiliwe masaa 24. Itabidi tupewe, tuambiwe majina na itakayotuambia majina hayo ni Tigo. Sasa kampuni mama si ipo Uingereza, tunaanza nao. Tukiwapeleka kwenye mahakama za Profesa Juma, mahakama za Tanzania, hatutaenda kwenye mahakama za Profesa Juma, tutaenda Uingereza. Tutakwenda huko walipo na majeshi ya kutosha ya wanasheria wa kimataifa. Hii inahitaji watu wa kimataifa zaidi, na tukienda huko tumewaambia walianzishe. Leo nimezungumza na Bom Amsterdam, nimemwambia una mamlaka kamili ya kulianzisha dhidi ya Tigo na serikali ya Tanzania. Sasa hatujazungumza juu ya madai ya mapesa, nafikiri yatakuwa mengi sana. Tundu Antipas Lissu aliyazungumza hayo siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024. Sasa basi, hebu sikiliza kile ambacho kampuni ya Tigo wamejitokeza hadharani na kukijibu, ikiwa inaonesha wanamjibu moja kwa moja Tundu Antipas Lissu baada ya Lissu kujitokeza hadharani na kuituhumu vikali kampuni hiyo ya Tigo kwamba ilihusika katika kuunda njama za kutaka kupoteza uhai wake. Kampuni ya Tigo imejibu kwa kusema, siku moja baada ya makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu kudai kuwa kampuni ya Tigo Tanzania ilivujisha taarifa zake za siri na kuwapatia watu waliojaribu kutekeleza jaribio la mauaji dhidi yake mwaka 2017. Leo wamiliki wa kampuni hiyo wamejitokeza na kudai kuwa hawahusiki na madai hayo. Taarifa kwa umma iliyotolewa na kampuni ya Honora Tanzania Public Limited ambayo ni wamiliki wa sasa wa kampuni ya mawasiliano ya Tigo imeeleza kuwa kampuni hiyo haihusiki na haitambui chochote kuhusiana na kesi inayoendelea nchini Uingereza ikihusisha kampuni ya Millicom iliyokuwa inamiliki kampuni ya Tigo Tanzania wakati huo na aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni hiyo raia wa Uingereza Michael Clifford. Katika taarifa yake, kampuni ya Honora Tanzania Public Limited imeeleza kuwa kampuni ya Millicom ilikuwa inamiliki kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania hadi kufikia mwaka 2022 na kwamba wakati madai yanayotajwa yanatokea mwaka 2017 ni kweli kuwa kampuni hiyo ilikuwa chini yake, lakini kwa sasa wakati huu ambao kesi inaendelea nchini Uingereza, kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania haimilikiwi na kampuni ya Millicom kama inavyoelezwa, bali inamilikiwa na kampuni ya Honora Tanzania Public Limited. Hivyo wamiliki hao wa sasa hawahusiki na madai hayo. Kampuni ya Honora Tanzania Public Limited inayomiliki kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania imeendelea kufafanua kuwa kesi inayoendelea nchini Uingereza haihusishi kampuni ya Tigo Tanzania bali inahusisha kampuni ya Millicom na aliyekuwa mfanyakazi wake. Aidha, kampuni ya Honora Tanzania Public Limited imeendelea kuwahakikishia wateja wake wote kuwa bado wataendelea kulinda taarifa za wateja wao, ingawa imeeleza kuwa haiwezi kuingia ndani kueleza kinachoendelea mahakamani kuhusu kesi hiyo, kesi tajwa. Tunataka kuwahakikishia wateja wetu na wadau wetu kwamba kulinda data zao binafsi kwa kuzingatia sheria na kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado ni kipaumbele chetu kikuu. Honora Tanzania Public Limited, kampuni mama ya sasa ya Tigo Tanzania ambayo ni kampuni ya Honora Tanzania Public Limited, haikuwa mmiliki wake wakati tukio lililoripotiwa linatokea. Honora Tanzania Public Limited. Jumatano Septemba 25, 2024, akiwa kwenye ofisi za makao makuu ya Chadema Mikocheni jijini Dar es Salaam, Tundu Lissu alidai kuwa kwa kiasi kikubwa kampuni ya Tigo Tanzania ilichangia yeye kushambuliwa kwa risasi kwa kuwa taarifa zake za siri zilitolewa na baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo na kuzipeleka kule alikodai kuwa kwa maafisa wa serikali. Lissu alienda mbali zaidi kwa kueleza kuwa tayari ameshatoa maelekezo kwa mawakili wake waanze mchakato wa kufungua kesi ya msingi kwa kampuni ya Millicom aliyodai kuwa inamiliki kampuni ya Tigo Tanzania, lakini pia kufungua kesi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.